Yetu kwenda kuzoa thawabu tu, twendeni. Yatamalizika hayo, yatakuja ya mengine ya kina Kishki, twendeni, twendeni. Na hawa wamefanya kazi kubwa wote hawa kuijulisha na kupeperusha bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Tukienda huko leo tunapata fahari kwa sababu yao. Lao ingekuwa wao hawakuweza kusimamia vizuri, fahari hii tusingeipata. Mimi nakwenda Morocco napata habari. Hata juzi nimeletewa mialiko ile Kizenga kwa ya Durusul Hasania. Kila mwezi wa Ramadhani kuna Durusul Hasania kwa mfalme kule. Wale wakubwa wanani huwa saa nyingine wanapewa nafasi ya hata mimi nishapata nafasi ya kutoa darsa katika hizo Durusul Hasania. Lakini wanauliza wasomaji wa Quran, safari hii wameleta nafasi mbili kwa ajili ya wasomaji wa Quran. Tabu yake wameainisha tu, lakini tungempa Sheikh Muhammad Nasr akituchagulia. Ikiwa wameainisha yule mtoto wako yule aitwa Idi nani sisi? Aitwa nani? Ibrahim, si Ibrahim eh? Ibrahim Mitigo, na yule mwingine anaitwa nani? Yule huyu anakwenda Pakistan, si nani yule? Hassan Mtulda. Wale wametakiwa nao waende kule wakawaburudishe watu kwa Qur'ani ya Tanzania. Wanapeperusha bendera. Lakini kwa kazi ambayo tumeifanya sisi hapa, ni kwa kazi ambayo tumeifanya sisi, sio bure. Kwa hiyo na sisi tunataka tuitunze ile, vijana wale waende. Mimi siku moja nimeulizwa ile Ankoidi anaitwa mwingine yule. Anaitwa Ankoidi. Basi nimeulizwa kule na shekhe mmoja mkubwa katika serikali ya kule, katika upande wa Wizara ya Dini. Anaambia yule kuna shekhe mmoja mkubwa sana. Nikamwambia nani huyo? Mpaka kijana mmoja aitwa Idi hivi. Idi wako wengi kule nyumbani. Akanionyesha sura, akamwona ile Ankoidi. Nikamwambia kama shekhe mkubwa, si shekhe mkubwa sana. Kwanza nikacheka sana. Nikacheka sababu unacheka. Akamwambia tutakuletea. Sikumwambia chochote. Nimeleka nikasoma Qur'ani, ameonekana shekhe mkubwa sana. Kubwa kabisa, Ali Ngeruko mdogo, Mohamed Nasoro mdogo, Chizenga mdogo. Ibakia aseme hata mufti mdogo. Lakini kwa sababu ya nini? Ladha ile ya Qur'an. Wanafunzi wale tuliowapeleka kwenda kusoma kule, nafasi 200 nilizopewa mimi kule kama zawadi, wanasoma mambo ya uongozi. Juzi wameongezewa masomo mengine ya kidunia haya, ya kisekula, ili arudi hapa ni imamu ambaye kasoma vizuri. Basi kila nchi huwa ikifika Ijumaa wanapewa kwamba khatibu wa Ijumaa hii ya leo ni fulani kutoka Nigeria, Ijumaa nyingine fulani kutoka Senegal, mwingine fulani kutoka Masri, namna hiyo. Lakini sisi katika zile nchi za Afrika amepewa kijana wetu akaenda akasoma khutba, ile lafidhi ile accent, wanasema wazungu accent. Alikuwa anasoma ile khutba na nini, walikwenda wengine wakamvamia juu ya jukwaa kwenda kumbusu na nini na ghasia na nini, jinsi alivyokuwa na lafidhi nzuri wa Tanzania, kwa sababu kuna wengine huko ndio hivyo hivyo tena, inasoma qala Allahu qala Allahu, lakini wametoa ule mtoto amekwenda na nini. Mimi nilipofika kule naambia basi na mimi nikaanza kufutuka kidogo, kwamba ala, wanatusifu watoto wa Kitanzania walivyofanya kazi huko na wako huko mpaka leo. Kwa hiyo jamani, twendeni tukatoe nguvu katika uwanja. Mimi nina haja ya uwanja tu, uwanja wa tarehe 23, twendeni tukajae pale. Waambieni ambao kwamba hawakufika, ambaye hajafika amwambie mwenzake, aliyefika amwambie ambaye hakufika. Uislamu ni wetu, jambo ni letu, hakuna jambo jingine zaidi ya hilo. Sisi BAKWATA tumefanya kazi kubwa, tumeijulisha Uislamu wa Tanzania katika mabara ya dunia. Katika mabara ya dunia tumeijulisha Uislamu. Uislamu ulikuwa mwisho wake katika hii mipaka tu. Wanaotujua ni Kenya, wanaotujua wengine ni Uganda, alafu na wengine wengine tulipokana nao labda Zambia hivi, Burundi, Rwanda, kwa sababu walimu zao ni sisi ndio tumewafundisha huko Rwanda, Burundi, walimu zao ni sisi, Malawi, lazima watujue. Lakini baada ya hapo hakuna anayetujua. Kidogo Masri, kwa sababu wanafunzi wengi walikuwa wanakwenda kusoma soma kule, lakini hakuna walikuwa wanajua. Kidogo ilikuwa Saudia, kwa sababu kuna wanafunzi walikuwa kusoma soma kule, lakini wengi sisi tunataka tujulikane dunia nzima. Sasa hivi tunajulikana dunia nzima, tunajulikana dunia nzima. Ilikuja nafasi ya mimi kwenda kwenye mkutano Urusi, Mswahili peke yangu, wote wazungu watupu, katika kuonesha nini? Katika kuonesha kwamba Tanzania sasa inajulikana Kiislamu dunia nzima. Kazi iliyofanywa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Afu anasimama mgonjwa mmoja, mgonjwa Anasimama mgonjwa mmoja asema BAKWATA hajafanya kitu, hamna lolote alofanya. Alafu anaswali katika msikiti kama huu, alafu anasema kwamba BAKWATA hajafanya. Mzee Badali ajabu kubwa. Qad tunkiru al-ainu law ash-shamsi min ramad wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqam. Jicho hili linaweza likakataa, likakanusha mwanga wa jua kwa sababu ya ugonjwa. Bwana, kuna jua kali sana na mwanga mkubwa sana, sema hamna mwanga wote. Kumbe jicho lake ile limefanyaje? Linauma. Na mgonjwa naye anaweza akaambiwa bwana, maji haya matamu, yeye akasema hana utamu wote. Kinachosababisha aone kwamba maji sio matamu nini? Ni ugonjwa. Sasa wewe unaona mambo ya wazi wazi kabisa, mashehe 26 wa mikoa, mashehe mia ngapi katibu? 469. 469 wa wilaya. Na kuna wilaya mpya zimeanzishwa pia, tutapeleka mashehe huko. Mashehe wa kata sijui 4000 na ngapi. Tunafanya kazi ya dini. Wewe unazungumza tu BAKWATA bwana haifanyi nani kule, waligombana msikitini wao wanaangalia tu. Sasa mufti atoke juu ende akazungumzia mambo ya mgogoro wa msikiti, wakati kuna shekhe wa mkoa, kuna mwenyekiti wa mkoa, kuna katibu wa mkoa, kuna baraza la mashehe la mkoa, kuna hivyo hivyo katika wilaya hivyo hivyo, katika kata hivyo hivyo, na msikiti kuna viongozi. Bado namtaka mufti atoke juu aende wewe uko sawa sawa? Uko sawa sawa? Angalieni bana, wapeni kila mwenye haki haki yake. Mwenyezi Mungu anataka namna kila mwenye haki apewe haki yake. Baraza limefanya kazi, tumefanya kazi. Tumefikia hapa, tumefikia hapa. Hakuna ambaye anaweza akafanya kila jambo la dini, hakuna. Utafanya kwa kiasi cha ule uwezo wako na kwa kiasi chako na kwa kipindi chako. Baada ya hapo watakuja wengine, watashika kijiti, wataendelea. Nadhani tunaelewana mpaka hapo. Wamefanya, huwezi kusema wakina Sheikh Ahmed hawajafanya, wamefanya. Si ndio hii BAKWATA tumeikuta na Uislamu tumekuta, si wao? BAKWATA chafu, si ndio uje usafishe? Mbona tukikupa wewe nafasi siku mbili tatu ushafanya mambo ya ajabu? Yaani unapewa nafasi wewe kwa kutarajia kwamba ni utatusaidia katika kuongoza. Tayari ukishapewa nafasi unataka umufti wakati huo. Ala, sasa wewe umekuja katika nafasi kwa ajili ya kudai umufti bwana. Unapewa nafasi katika mkoa, unataka nafasi ya shekhe wa mkoa sasa hiyo hiyo. Unapewa nafasi katika wilaya, unataka nafasi ya shekhe wa wilaya. Sasa wewe umekuja kiugomvi. Nimeeleweka uzuri mpaka hapo. Fanya kazi uliopewa, kama sisi tunafanya kazi ambayo tunafanya. BAKWATA tumeweka kule, huyu katibu wenu yuko hapa anajua, ndio mwenye mambo hayo yako kwake. Kuna mpaka kitalu kule cha zamani cha muda mrefu cha mambo ya dhahabu. Wapi? Geita. Nyinyi mpata kuona kuna BAKWATA hata siku moja wewe kuchukua vitu vya namna hiyo? Si BAKWATA tulionayo sisi ndio tumechukua vitu viko kule. Na Katavi kuna eka 30 kule. Alafu sio huko tu, Singida anajua yule pale. Mkalama. Naibu katibu mkuu nani utawala anasema Mkalama tunao. Na makrasha tumepeleka hivi sasa hivi na nini? Wataalamu tumepeleka. Tunawatumia wataalamu katika jambo husika. Kila jambo husika tutamtumia mtaalamu katika jambo lile. Tuna tume ya mambo ya afya. Tunaendelea nayo hivi karibuni, tunashughulika na masuala ya kupata hospitali kubwa itakayoshughulikia na masuala ya kina mama, kina nani. Hizo ni harakati. Tumepanda miti ya 1,200,000 nchi nzima, 1,200,000. Aitokee taasisi hapa izungumze imefanya nini. Kuna taasisi imepanda miti namna hiyo? Taasisi gani? Ileteni tuione. BAKWATA ndio imefanya hivi, miti 1,200,000 chini ya mtu aliyemwagiza afanye kazi hiyo, anaitwa Nkusa. Simama na wewe. Zidi mno unene, simama. Unamuona huyu Sheikh Nkusa Harith, huyu ndio tumempa kusimamia, anashughulika na makatibu wetu hawa pamoja na makatibu wa mikoa na wilaya na kata. Ameweza kutimiza ndoto yetu miti 1,200,000. Amefanya namna hiyo nchi nzima, na bado sio kwamba tunashamaliza. Hii ndio hapo ilipofikia mpaka siku ile ya kuzaliwa mama yetu Samia Suluhu, siku ile ndio tumepata namna. Tunaendelea na kazi kama hiyo. Kwa ziige taasisi nyingine, waige Waislamu wengine, zige tufanye kazi ya miti. Kama kuna mti hapa hatuwezi kuwa na hali nzuri, tutaingia katika ile tabia nchi, tutakosa mvua, tutakosa nini. Umeeleweka uzuri? Haya ni mambo yapo, ndio maana Mwenyezi Mungu ameelezea katika Qur'an hata peponi mambo ya mazingira yako, fi talhin mamdud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira. Umeeleweka?
Kuonesha kwamba mazingira ni kitu. Hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumzia tena katika kuonesha umuhimu wa miti, matunda, wa fakihata wa abba. Yote yanazungumza mambo ya mazingira, umuhimu wa mazingira. Kwa mazingira, na ndio maana ikawa hata kule wanapokwenda Maka watu kwa ajili ya hija, haramu mtu kung'oa mti au kuua kiwinjwa, ni haramu. Kwa sababu gani? Wataharibu mazingira. Walbaladu alladhi la yu'dadu shajaru, anasema Barzanji, kuelezea mji wa Maka ambao haukatwi mti wake kwa sababu ya kulinda mazingira. BAKWATA imeingia mpaka katika swala hilo la mazingira, miti 1,200,000 mpaka sasa hivi. Tumpongezeni Sheikh Harith, kafanya jambo kubwa sana. Sasa wewe umefanya nini katika taasisi yako? Hujafanya kitu chochote. Hujafanya nini katika Uislamu wako? Hujafanya. Basi jiunge na baraza. Baraza ni chombo cha watu wote. Hata ukiwa na taasisi bado baraza ni chombo chako. Unamwona Sheikh Badala? Huyu ni mwenyekiti. Mwenyekiti katibu. Mwenyekiti ya bodi ya trustee ya Istiqama. Lakini tumeswali naye hapa. Kwa sababu gani? Amekuja kwenye Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ambacho chombo chake nacho kipo. Maanake BAKWATA inaunganisha vyombo vyote, ndio wenzake wa kufanya nao kazi za kidini. Mwenyezi Mungu vyombo vibakia na taasisi zibakia, Mwenyezi Mungu azineemeshe na azijalie ziweze kufanya kazi kubwa. Na mashindano ya Qur'ani vile vile. Tarehe ngapi umeniambia? Tutajulishwa, lakini ameniletea kuniarifu ana mashindano makubwa ya Qur'ani na anahudhuriwa na watu wote. Pia twende tukasikiliza, tukaone vipaji vya watoto, twende. Nadhani Waislamu, nazungumza kwa sababu Shaabani kesho kutwa, roho tukiwa hai tutakuwa katika mwezi wa Ramadhani. Tuanze kuyaona mashindano ya Sheikh Kaporo, kisha tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani tuone mashindano ya Istiqama kwa kina Sheikh Badal, tuone Mama Aisha Sururu, mama yetu yule, tuone mashindano ya Kishki, tuone, alafu kuna mashindano yule nani mwingine. Wote hao twende tukaone mashindano ya Qur'ani, tuhudhurie, tupate thawabu nyingi. Na wewe kama unamwona mwenzako hajui, mpe taarifa hizi. Taarifa tarehe 23 Mama Aisha Sururu, tarehe ya Istiqama itakapotajwa, tarehe ya kina Kishki ambayo ishatajwa, wende uwanjani, wende ukaangalie mashindano ya Qur'ani yanayowashangaza walimwengu, dunia nzima. Watu wanashangaa, dunia nzima watu wanashangaa kwamba unawezaje Tanzania hata kujaza uwanja na watu washabiki wanakwenda na inaonekana watu wamejaa na nini. Imetupa nafasi moja kubwa sana Qur'an. Ndio maana Mtume anasema Qur'an inaweza ikamnyanyua mtu ikampeleka juu sana, na akifanyia mchezo ikamchukua ikambwaga ikamtupilia mbali chini. Hiyo hiyo Qur'an. Kwa hiyo nitaka kusisitiza juu ya jambo kama hilo, viongozi wote wa baraza nchi nzima na Waislamu wote, tarehe 23 msisahau. Na msisahau kwa Mama Aisha Sururu, na msisahau kwa Sheikh Kishki, Sheikh Sharifu Al-Ahdali, Abdul Qadir Al-Ahdali, tuwe pale. Mimi pia ni mlezi wa hizo zote. Nafika maeneo kama hayo, roho ikiwa hai. Na Istiqama nakwenda kwa rafiki yangu baada kila mara, sikosi, labda itokee jambo jingine, lakini tuko. Kwa sababu gani? Tufufuliwe katika raya, katika bendera ya la ilaha illa Allah. Kiongozi wetu Mtume Muhammad anakuwa pale, tunakwenda kunywa katika mto, katika birika la Kauthar aliloambiwa Mtume, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim wahdina wafiqna ila al-khairi wa ila siratikal mustaqim. As labda una jambo, simalize kila kitu.
Mambo yamekwisha na utaratibu akizungumza Mufti wa Tanzania na dua ishaombwa, hamna jambo. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala wa sallim. Allahumma salli ala Sallim Allahumma salli ala wasallim Allahumma salli ala wa sahbihi wasallim Allahumma salli ala.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.